Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa Binatv, najua ni siku njema sana leo kumuona tena kwenye TV yetu Cathe, kama unavyomuona mwenyewe anazidi kupendeza kadri ya siku ambazo zinavyozidi kwenda, dunia inazidi kumpa mafanikio. Tuko kwenye uzinduzi wa ni rafiki yako tuseme, anafungua pub yake. Kwanza ili umelipokeaje alivyokuja kuambia ana idea ya kufanya hicho alichokifanya?
Nilipokea vizuri kwa sababu ni jambo jema, kama kijana ameamua kupiga hatua, mpambanaji, tunamwombea kwa Mungu azidi kufanikiwa zaidi, na ni jambo jema.
Kabisa. Kwanza wewe mwenyewe ukijitazama unaamini kabisa nachokiongea ni kweli kwamba umebadilika?
Kwamba nimebadilika. Nimebadilikaje?
Yaani
Labda nimebadilika tu kuna nini, kutoka kwa bonge kuwa mwembamba.
wewe sasa hivi umepungua.
Nimepungua sana.
Nini kimekupungua?
Mazoezi.
Unafanya mazoezi sana sasa hivi.
Ndio.
Mpenzi uliye naye amekwambia hataki unene.
Ndio.
Kweli? Hivi wewe ni kati ya watu ambao sasa hivi bado mapenzi yanakuendesha?
Hapana.
Ushavuka.
Nishavuka level hizo.
Ukiwa unaongea na kwa mfano unavyofanya na wewe interview hivi, mtu akikuona anakuona mstaarabu kabisa, una shida. Ila kwenye dunia mno unaonekana mkatili, dada mmoja una roho ngumu mbaya sana. Hii inatokana na nini jamani?
Kwa sababu kwenye dunia nipo kazini, hapa sipo kazini.
Hapa tunapiga story.
Ndio.
Kwa watu wajue kwamba Cathe ni wewe huyu hapa.
Huyu ndo Cathe mimi sasa. Yule ni Cathe wa kwenye TV.
Ile kabisa.
Yaani mimi namwakilisha yule Cathe, lakini Cathe mwenyewe ndo mimi sasa.
Ambapo ulishawahi kuniambia kwamba hata zile tabia zake uzipendaje.
Sizipendi kwa kweli.
Sema ni kama sasa hivi umekuwa serious zaidi. Yaani kuna namna ni kama kabisa unamchukia Matt kabisa, yaani mtu akikuangalia.
Yaani kwenye dunia si ndio? Yaani kabisa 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 kabisa.
Ubaya ubaya.
Ubaya ubwela.
Hongera sana, unafanya kazi kubwa sana. Nyumbani sasa hivi wanazungumza nini? Kwa sababu najua kwenu ni Mwanza na unaibeba Mwanza sana sasa hivi kwenye simu haziti sana.
Zinaita lazima ziite kwa sababu nafanya kazi nzuri, hata wao wanaona, wanazidi tu kuniombea kwa Mungu.
Kabisa. Kuna namna ambavyo unajua
Hamna kitu kama hicho. Mungu, Mungu, sago.
wewe hujaroga popote sababu unavyoonekana
Hamna, hata sijawahi hata kuwaza tu sijawahi.
kabisa. Kuna sini nimeiona unashangaa kuiona mimba ya Mati ilivyokuwa kubwa. Ni kwamba ulikuwa umepotezana naye muda kwa namna ambavyo Manyanya alikuwa anajitahidi kukuepesha naye. Yes, ulishangaa sana. Nataka uniambie hiyo energy ambayo unaacha kazi zako za msingi unafuatilia maisha ya Mati kwa namna hiyo, unaamini watu wa hivyo waga wapo kwenye maisha ya kawaida?
Wapo tena wengi sana. Yaani yupo tayari apoteze hata mamilioni ya pesa ili tu amharibie mtu. Wapo sana.
Wewe na umekamia.
Sana, lazima nifikishe ujumbe. Kazi yangu mimi ni kufikisha ujumbe kwenye jamii. Kwa hiyo lazima nifanye na nifanye tena.
Na kuna namna ambavyo ilikukata kipindi kile ambacho Mati original alitoka akaingizwa yule Mati mwingine. Kuna namna ilikuwa inakukata kucheza naye labda
Hapana, yani kuipokea ilikuwa ni ngumu, lakini ilibidi tu hata kwangu mwenyewe.
hata kwako mwenyewe kama ilivyokuwa kwa mashabiki,
Yeah, ilikuwa ni ngumu kweli na ilitupa muda yani kufikiria. Baadaye ikawa hatuna namna, akaja yule Martin. Hata kama bahati nzuri sikuwa na sini naye, sikubahatika kuwa na sini naye. Ila kama story ingetaka niwe na sini naye, ningejitahidi tu nicheze naye kwa sababu pia alikuwa na performance nzuri, anajua kuigiza, ni msanii mzuri sana.
ila sio kama yani isingekuia virahisi kama ambavyo unacheza na huyu ambaye ushamzoea.
Ni kweli lazima kuna ugumu, lakini ingenibidi tu nizoee.
Lakini baada ya najua kuna mazungumzo yalifanyika, Mati aliyekuwepo akarudi. Kwako hiyo ulijisikiaje?
Sio mazungumzo, ni vile tu hakuwa sawa alivyokaa sawa akarudi. Tulipokea vizuri sana.
Kwani ilikuwa ni sherehe. Na ndio maana mko hapa kumsupport pia.
Ndio, ni familia.
Na kwenye kuigiza mara nyingi na mimba zinakuwaga ni fake, zile wanavalishwa na nini, lakini mwenzenu kabisa ni mimba yenyewe. Hii kwani imekuwaje? Unajua kila mtu anajiuliza kwa nini iwe hivi?
Siku hii yaani hata sijui nijibu vipi hilo swali, ila angelijibu Baba Asma ingependeza zaidi.
Ni kama Baba Asma alimtuma bala kabebe mimba ili upate uhalisia wa jambo.
Baba Asma ndo ana majibu ya hayo maswali.
Ila hata wewe mwenyewe unajiuliza.
Mimi mwenyewe sijui yani.
Yaani kwamba ilitakiwa huko yaonekana na mimba na kweli ana mimba kweli.
Kwa hilo sijui, ila ndio hivyo.
Au sio? Sasa mnatarajia pia kupata mtoto sasa kutoka kwenye kwanza nataka ujue shemeji yenu pia ni msanii au ni mtu wa nje ya sanaa?
Kuhusu shemeji kwa kweli sijui.
Ina maana hujakutambulisha.
Yaani hayo maswali yote sijui.
Hujakutambulisha wewe. Au ndo unaonesha mpaka na huko unamchukia pia. Na nani atakwambia kwenye maisha ya kawaida?
Hapana, hapana. Kwa kweli sijui, labda tumuulize Mati mwenyewe.
Wewe.
Siwezi kumzungumzia.
Sana sana. Manyanya kwa sasa hivi na kwa namna mlivyofikia, kuna namna unahisi kwamba unaweza kufanikisha lile lengo lako la zamani la kutembea naye?
Hapana, kwa sasa hivi ukiangalia sina hata nia ya kutembea naye.
Ila ni kumpenda.
Isipokuwa ni uadui tu ndio unaoendelea.
Lakini yote ni jealousy ya wewe kumpenda afu yakakuta.
Yes, yeah, yote ina sababu ni hiyo mapenzi.
Kwamba nataka kumuonyesha kwamba mimi huna namna ya kunikimbia. Hebu ipige ile. Huna namna ya kunikimbia mimi.
Kwamba mimi naye sambamba au ile inakujaga automatic tu ukiwa location ndio inakuja.
Na jambo linaondoka. Safi sana. Na sasa hivi mpenzi uliyekuwa naye kipindi bado hujawa star ndo uko naye au ulibadilisha mpenzi baada ya kuwa star?
Hapana, ni huyo huyo.
Wewe hujamkimbia.
Sijawahi kubadilisha, siwezi kumkimbia.
Wewe sema hongera, lakini nitaka nijue sasa na kuna simu nyingine za kazi zinaita na unazijibu vipi?
Mimi simu zangu nyingi zikiita waga nawapeleka kwa meneja. Kwa hiyo meneja ndo anajua waga naongea nao nini.
Yes, lakini unaruhusiwa kufanya kazi nje ya dunia.
Naruhusiwa.
Hivi wewe Cathe, kwenye mapenzi una demand nini? Nini unapenda? Mtu mwenye pesa au unaweza kuwa na mwanaume wa aina yoyote tu kama na.
Mwanaume yoyote tu ili mradi ananipenda nampenda tunapendana.
Wewe na pampa sio vitu vyako.
So vitu vyangu.
Sasa sana, neno la mwisho la kuambia mashabiki zako nini?
Nawapenda sana, waendelee tu kutusupport. Dunia ndo kwanza imeanza.
Wewe na inamia na kitu.
Yaani ndo kwanza imeanza. We, yani bado mno.
Wewe
Wasichoke tu, waendelee kutusupport, tunawapenda na tutawaletea vitu vizuri zaidi na zaidi.
ila kijana ambaye una date naye wewe uko naye kufikia kwenye dunia.
So msanii.
Sio msanii kabisa, lakini anapenda unachofanya.
Anapenda sana.
Ila ukifika nyumbani nini anachokuambiaga?
Ananihimiza tu yani nipambane, nisikate tamaa, nisisikilize maneno ya watu, hivyo we.
Nataka uniambie kitu kimoja, zawadi ipi ambayo ulishakupewa na mpenzi wako kwa maana ya kukupa kama kukuhonga, ikawa ni zawadi kubwa sana na ilikuwa ni kiasi gani? Au ni kitu gani labda kilikuwa cha thamani sana?
Ameshanipa vitu vingi.
Cha thamani zaidi ya.
Ni nini jamani? Sikumbuki. Lakini amenipa vitu vingi mno. Kiasi kwamba unajua vitu kwa unaletewa vingi vingi huwezi kujua kipi kilizidi hiki na hiki.
Lakini umepokea.
Vizuri sana, vitu vingi afu vizuri.
Au sema kama umezidi urembo.
Nimezidi wapi wewe? Hata sijazidi.
Au ni mimi nakuona hivi?
Wewe tu ndio unaniona hivi.
Basi mimi nikushukuru sana sana.
Haya, asante, tuko pamoja.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.